Ni takriban watu 41 waliouawa katika shambulio hilo dhidi ya mgahawa ujulikanao kama Club des Amis ama kilabu cha marafiki unaopatikana katika zone Gatumba, eneo la mpakani mwa Burundi na nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mmoja walionusurika katika shambulio hilo amesema ilikuwa kama moto uliowashwa, risasi, guruneti na zana nyingine za kijeshi nzito nzito zilitumiwa na watu walioshambulia baada tu ya kufungua mlango wa kilabu hicho.
Yo mama, nakuwa nani mimi?
Papo hapo walikufa watu 22 na wengine walifariki wakiwa tayari wamefikishwa katika hospitali mbalimbali za mji mkuu. Idadi ya waliokufa yaweza kuongezeka kwani wengi ya majeruhi wako katika hali mahututi. Rais wa Jamhuri ya Burundi, baada ya kutoa salamu za rambirambi asubuhi ya leo, akiambatana na wanabalozi wa nchi mbalimbali, wamehudhuria mazishi ya watu hao waliozikwa haraka kwa hofu ya maiti kuharibika. Rais Pierre Nkurunziza, baada ya kuahirisha ziara yake kuelekea Marekani kwenye Umoja wa Mataifa, ametangaza msiba wa kitaifa wa siku 3
Ntabwo yifuza ko Abarundi dufatana mu nda ngo dufashanye, ntabwo yifuza ko Abarundi dutera imbere, ntabwo yifuza ko Abarundi tubana neza.
na kuvitaka vyombo vya sheria na polisi nchini kukamilisha uchunguzi katika muda wa mwezi mmoja.
Ubikoze wese ijisho ry'Imana rimuriko, kandi turashaka neza yuko na leta turongoye
Msemaji wa muungano wa vyama vya upinzani viliosusia uchaguzi nchini Burundi, Chauvineau Mugwengezo, amesema hii ni dalili tosha kuwa usalama si mzuri Burundi, na kuagiza kwa mara ya tena serikali kushughulikia suala hilo la usalama.
twaje kubamenyesha tubabwira yuko bitebe bitebuke abakoze buno bubisha bategerezwa gufatwa
La kufahamu ni kuwa katika eneo hilo la Gatumba ndiko kulikotokea mauaji ya raia Banyamulenge kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban 160 waliouawa kikatili mwaka 2003, ambapo hadi wakati huu waliohusika na mauaji yao bado kutambulika.
n'abanyagihugu ku buryo ukwezi kutohera ibintu kutohera tubamwo tuzi neza yuko ivyo boshobora batari kumwe n'abajejwe isi yose bategerezwa.
Kutoka Bujumbura, mimi ni Hamida Isa.
Manake balikuya tu balikuta watu kumulango, akafungula moto à partir ya pale pale na kuingia mkabari. Manake haikukuwa tena ni huruma au apenda kusopa franka, alikukuwa ni risasi automatique kupiga kwanza. Wenyewe walikufa ndio wengi kuzidia wazima, kisha kupiga hivyo bado intervention ya polisi bakaenda napiga sasa kujia polisi ilikuwa nyuma, alishaenda. Siwezi kudanganya hatukuangalia na kuna mwenyewe anaweza kuambia kama aliangalia juu kitambo kumulango kuporota ya nani baliingia na automatique, hakuna mwenye aliinua sura.